ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Leo insha Allahu taala tutaangalia thalathu bid'in fi Ashura, bid'a tatu ambazo kwamba zimezushwa kuhusiana na hii siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, yani siku ya Ashura. Lakad ahdatha ash-shaytanu ar-rajim, hakika amezua au hakika amezusha huyu shaitani ambaye aliyotolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, bisababi maktali al-Husayn, kwa sababu ya kuuawa Hussein radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Thalatha bid'in fi Ashura, amezua amezusha kwa kupitia tukio la kuuawa mtoto wa Ali bin Abi Talib ambaye ni Hussein radhiyallahu anhuma. Kwa kuuawa kwake wamekwenda kuzusha mambo matatu ambayo yanafanyika katika siku ya 10 ya mwezi huu wa Muharram kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu. Albid'atul ula, bid'a ya kwanza ambayo wamekwenda kuizusha watu hawa, yaktarifuha Shia, wanayoifanya ambao ni Mashia, wa khasatan arrafidha, na haswa wale Mashia ambao wana dhehebu la arrafidha. Wa man hum arrafidha? Kabla sijaingia kwenye tukio lenyewe, kwanza arrafidha ni kina nani? Nashaat firqatu arrafidha, limeanza hili kundi la arrafidha indama dhahara rajulun yahudiyun, pindi alipojitokeza mtu mmoja ambaye ni Myahudi, Myahudi al-Yamani, ambaye ni Myahudi kutoka sehemu za Yemen. Ismuhu, jina lake Myahudi huyo Abdullahi ibni Sabai, anaitwa Abdullahi mtoto wa Saba. Iddaa al-Islama, mtu huyu alidai ya kwamba amesilimu, ameukubali Uislamu, kaingia ndani ya Uislamu. Wazama mahabbata ali albaiti, na vile vile akaweza kudai ya kwamba anawapenda watu wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waghala fi Ali radhiyallahu anhu, na akavuka mipaka kupitia Ali, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu. Wadaa lahu alwasiyata bilkhilafa, na akadai ya kwamba Ali alimuhusia ya kwamba huyu Abdullahi ibn Saba atakuja kuwa ni khalifa, yani kiongozi wa Waislamu. Thumma rafa'ahu ila martabati aluluhiyya, mbali na hivyo akaja akaweza kumpandisha cheo na daraja Ali bin Abi Talib, daraja ya uungu, akamtoa katika upande wa ubinadamu akampeleka ya kwamba Ali ibn Abi Talib ndiye Mungu. Waqala al-Imamu Ahmad, na amesema Imamu Ahmad, ar-Rafidha hum alladhina yatabarra'u min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni wale ambao wamejitenga na kujivua kutokamana na masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wayasubunahum, na wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayantakisunahum, na wanawatia mapungufu mengi masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nenda kaangalie kitabu Tabaqatul Hanabila libni Abi Ya'la, mujalladi wa kwanza ukurasa 33. Haya maneno utakwenda kuyapata. Mimi sizushi hapa wala siweki mambo ambayo hayapo, bali nitatumia vitabu vyao kama Mashia, yale maneno ambayo yanayopatikaniwa kwenye vitabu vyao kwenda kuwatukana masahaba ridwanullahi alaihim. Kisha nyinyi wenyewe mtakwenda kuamua, je, Mashia hawa ni Waislamu? Je, Mashia hawa walimkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tutakwenda kuangalia moja baada ya jingine, bali naomba akili zenu pamoja na masikizi yenu tuende pamoja katika haya. Wakala Abdullah ibn Ahmad, Na amesema Abdullah mtoto wa Ahmad, saaltu abi man rafidha, nilimuuliza baba yangu arrafidha ni kina nani? Faqala, akasema babake huyu bwana, alladhina yashtumuna au yasubuna, ni wale ambao kwamba wanaowatukana au kuwakejeli Aba Bakarin wa Umara, Aba Bakar na Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee masahaba wawili hao. Kaangalie kitabu kinachoitwa Kitabu Sunna ukurasa 777 utayapata hayo maneno. Waqala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu jalla wa ala, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, an mawqifi rafidha min as-sahaba, kutokamana na msimamo wa kundi la arrafidha kupitia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuangalieni hawa mabwana, kisha alafu nyinyi wenyewe muweze kuchekechua haya mambo, muweze kupima haya mambo. Je, hawa watu ni kina nani? Kama kweli wanamkubali Mtume, kwa nini wasiwakubali masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Bali hata Mtume mwenyewe Muhammad hawamkubali. Sio mimi, tutakuja kuona kwa kupitia maandishi mbalimbali. Anasema mwanachuoni huyu Ibn Taymiyyah rahimahullah, an mawqifi ar-rafidati min as-sahaba, kutokamana na msimamo wa kundi la ar-rafidha kupitia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna al-muhajirina wal ansar, hakika ya masahaba wanaotoka Maka na masahaba wa Madina, katamu nassa, waliificha chapa sahihi ya Qur'an. Allahu akbar. Wanasema watu hawa wa ar-Rafidha, kundi ambalo ni la Mashia mojawapo, ya kwamba masahaba wanaotoka Makka, yani wanaotoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nchi ya Makka au mji wa Makka, na wale ambao wako ndani ya Madina ambao ni maansari walompokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wameificha chapa sahihi ya Qur'an. Yani lile toleo la Qur'ani halisi wamelificha masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kuyaangalia hayo, wapenzi katika imani, yote yanapatikana kwenye Usulul Kafi, ni kitabu chao hichi. Wanasema ya kwamba katika surati al-Inshirah, yani alam nashrah laka sadrak, kuna aya ambayo pale imetolewa, ni miongoni mwa aya ambazo zilizofichwa, aya ambazo zinamuunga mkono Ali bin Abi Talib. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Wanasema hapa kuna aya imetolewa, waja'alna aliyan sahraka, na tumemfanya Ali, tumemjalia Ali awe ni mkweo, kwa sababu Ali amemuoa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa Fatima radhiyallahu anha. Sasa wanasema aya hii ya kumuunga mkono Ali bin Abi Talib imefutwa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah. Kwa hiyo wanasema ya kwamba anna almuhajirina wal ansar, hakika ya watu wa Maka na watu wa Madina, katamu nassa, walificha nasi sahihi ya Qur'an, wakafaru bil imami almasumi, na wakamkufuru na wakampinga imamu aliyehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni Ali bin Abi Talib, ya kwamba masahaba wamempinga Ali bin Abi Talib. Wattaba'u ahwaahum, wakafuata matamanio yao masahaba hao, wabadalu dina, na wakaibadilisha dini hao masahaba, waghayyaru shari'ata, na wakaibadilisha sheria ya Allah, wadhalamu, na wakadhulumu, waataddu, na wakafanya uadui hao masahaba wa Mtume, bal kafaru, bali wanasema walikufuru masahaba wa Mtume, illa nafaran qalila, isipokuwa watu wachache ndo ambao hawakukufuru. Na watu wachache hao wanasema ni idadi ya kuanzia 10 na zaidi ya 10 kidogo.
Ndio waliobaki baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Walikufuru masahaba wote, walitoka ndani ya Uislamu, wakabaki masahaba 10 au zaidi kidogo. Subhanallah. Thumma yaqulun, kisha wanasema Arrafidha, inna Aba Bakarin wa Umara, hakika ya Aba Bakari na Umar, wa nahwihima, na mfano wa wawili hao, mazala munafiqina, hakuwachakua, yani hawakuwachakua ni wanafiki. Abu Bakari na Umar hawakuwachakua ni wanafiki. Wakad yaqulun, na hakika vile vile wanasema bal amanu thumma kafaru, bali waliamini hao masahaba kisha wakakufuru baada ya kuamini kwao. Mimi nanukulu tu, wala sio maneno ambayo nimeyatunga, nimeyapanga mimi mwenyewe, bali haya ni maneno ambayo tunayoyapata kwenye vitabu. Nenda kwenye kitabu kinaitwa Al-Fatawa mujalladi wa 3 ukurasa 356. Fakad jaa fi kitabi Usuli al-Kafi, hichi ni kitabu chao sasa, na hakika imekuja kwenye kitabu kinachoitwa Usuli al-Kafi, an Abi Abdillahi fi qawli Llahi azza wa jalla, kutoka kwa Abi Abdillah wanalizungumzia neno la Allah lilotukuka. Lipi? Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, hakika ya wale ambao kwamba waliokufuru baada ya kuamini kwao, thumma zdadu kufra, kisha wakazidisha kukufuru baada ya kukufuru kwao. Hii ni suratu Ala Imran aya nambari 90. Qala, wanasema Arrafidha, nazalat fi fulanin wa fulanin wa fulani, wanasema imeteremka aya hii kumuhusu mtu fulani na fulani na fulani, yani watu watatu. Watu gani wanaokusudia? Abu Bakarin wa Umara wa Uthman radhiyallahu anhu, kwamba aya hii inawazungumzia masahaba hao watatu waliamini na wakakufuru, baada ya kukufuru wakazidisha ukafiri wao. Subhanallah. Anasema huyu bwana, amanu bin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, walimuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam fi awwal al-amr, katika kipindi cha mwanzo. Wakafaru hina uridat alaihim alwilaya, lakini walikuja wakakufuru, wakaenda kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupewa uwazi wa uongozi kwamba nani atakuwa ni kiongozi baada ya mimi Muhammad kuondoka. Hina qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pindi aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kuntu maulahu, yule ambaye mimi nitakuwa ndiye mtawala wake, fa aliyun maulahu, basi na Ali pia ni mtawala wake. Lakini maana sahihi ya hadithi hii wanavyotafsiri wana hadithi, wanasema ya kwamba Mtume alichokuwa akimaanisha, yule ambaye kwamba kwake yeye mimi napendeza, basi vile vile Ali anatakiwa kwake apendeze kwake yeye. Thumma amanu bilbai'a, wanasema baada ya Mtume kumchagua Ali kisha walikufuru, walikwenda kinyume. Au tukiangalia vizuri wanasema thumma amanu bilbai'a, kisha waliamini katika kumuunga mkono liamiri lmu'minina, yule ambaye ni kiongozi wa waumini, alayhi salam, juu yake amani. Thumma kafaru, kisha baada ya hapo walikufuru. Hina madha rasulullah, pindi alipoondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falam yuqirru bilbai'a, hawakukubaliana na kule kumuunga mkono Ali. Thumma zdadu kufra, kisha wakazidisha ukafiri. Biakhdhihim man bayahu bilbai'a lahum, kwa kuchukua haki ya yule ambaye walimuunga mkono kwa wao, kwamba wanadai walichukua haki ya Ali baada ya Ali kutangulizwa na Mtume awe kiongozi baada ya yeye Mtume kuondoka. Fahaula Rafidha wanasema hawa watu hawa nani na nani? Abu Bakar, Umar na Uthman. Wanasema Arrafidha, fahaulai, watu hawa, lam yabqa minhum bilimani shay'un, haijabaki kutoka kwao imani chochote. Subhanallah. Sasa hawa watu wapenzi katika imani ni watu ambao kweli wanamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu ambao wanaikubali hii dini ya Muhammadi, kweli wanaikubali. Tutaona insha Allah.
Kaangalieni kitabu Usulul Kafi mujalladi wa kwanza ukurasa 420. Hiki ni kitabu cha Mashia wenyewe, Mashia ndo wanasema. Rawa al-Kulaini an Abdullah fi qawli Allah jalla wa ala. Sikilizeni vituko vingine hivi. Amepokea al-Kulaini kutoka kwa Abdullah, wanazungumzia neno la Allah subhanahu wa ta'ala linalosema, Rabbana, Mola wetu mlezi, arina alladhaini adallana min aljinni wal ins, tuonyeshe wale ambao kwamba waliotupoteza sisi kutokamana na majini na kutokamana na wanadamu. Naj'alhuma tahta aqdamina, tukishawajua ya Allah tuwaweke chini ya nyayo zetu, bimaana tuwadhalilishe watu hao. Liyakuna min alasfalina, ili wawe ni wale watu wa chini kabisa. Hii ni suratu Muhammad aya nambari 29. Qala, wanasema Arrafidha, huma Abu Bakarin wa Umara, hawa waliowapoteza watu ni Abu Bakari na Umar. Kaangalie kitabu Ar-Rawdatu fil Kafi mujalladi nambari 8 ukurasa 334, hayo maneno utayapata. Sasa vituko zaidi viko hapa. Hili hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumchagua Ali ni kiongozi baada yake yeye akiondoka, yawe ni kweli. Je, wanamkubali Mtume? Ili yawe ni kweli, je, wanamkubali Mtume? Mpaka kumkubali Mtume wamuamini ya kwamba maneno aliyoyasema ni kweli? Tuangalieni vizuri. Wakala algharabatu, wamesema algharaba, mashia hawa, inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana ashbahu bi Ali radhiyallahu anhu min alghurabi, alikuwa anafanana zaidi na Ali bin Abi Talib kuliko hata kunguru wale unaowaona wanavyofanana. Kunguru mnawajua sio eh? Kunguru eh? Sijui kwa jina la kikwenu mnaitaje, lakini sisi Kiswahili tunaita kunguru. Ni wale ndege weusi wale ambao hudangadanga na pale na hapa na kula hata nyama baadhi ya mizoga. Wamefanana weusi, pwani wako sana hao kunguru. Sasa wanasema ya kwamba hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanana zaidi na Ali bin Abi Talib kuliko unavyoona wale kunguru weusi wanavyofanana. Wa anna Allah ba'atha Jibril alayhi salam, na hakika Mwenyezi Mungu alimtuma Jibrili juu yake amani, bilwahyi ila Ali, apeleke wahi kwa Ali radhiyallahu anhu ili awe mtume. Sikilizeni hayo maneno vizuri eh? Faghalita Jibrilu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akachanganyikiwa Jibril kwa Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye. Wala lauma ala Jibrila, kisha wanasema wenyewe wala hafai kulaumiwa huyo Jibril fi dhalika, katika hilo. Kwa nini? Liannahu ghalita, kwa sababu alichanganyikiwa. Subhanallah. Sasa sualu huna ya jamaa, swali liko hapa. Ikiwa Jibril alichanganyikiwa kupeleka utume, unatakiwa umwendee Ali akampelekea Muhammadi, kwa sababu wamefanana zaidi hata ya kunguru jamaa, sio? Basi hata huyo alotumana ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala pia kachanganyikiwa. Hamuoni malaika wake kwamba kachanganyikiwa upeleka utume ambapo sio sehemu sahihi? Subhanallah. Ikiwa mitume yake inakosea, Allah anairekebisha. Vipi huyu ambaye ni mwalimu wa mitume atumwe apeleke utume mahala kisha achanganyikiwe, alafu Allah amuache tu asimrekebishe? Kweli yaingia akilini? Waqala ta'ifatun minhum, wakasema kundi kutokamana na hao hao Arrafidha waliosema ya kwamba Arrafidha wa awali ya kwamba Jibrili hana makosa kwa sababu kachanganyikiwa, lakini hao hao baadhi ya Rafidha wanasema bal ta'ammada dhalika Jibrilu, bali alikusudia hilo la kuukwepesha utume Jibril, akautoa kwa Ali akaupeleka kwa nani? Kwa Muhammad. Wakafaruhu, na wakamkufuru yeye, walaanuhu, na wakamlaani huyo Jibril, laanahumullah, Mwenyezi Mungu awalaani kabisa watu hao. Haya ni maneno ya jamaa, yapo katika kitabu chao Sheikh, kinaitwa Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, mujalladi nambari 4 au kitabu nambari 4 ukurasa 140. Sasa swali liko hapa, hawa ni Waislamu kweli? Hawa ni Waislamu? Ndio swali liko hapa tu, kwa sababu hili jambo wanalolizungumza hapa la Jibrilu alayhi salam kukosea kuupeleka utume akaupeleka kwa Muhammad badala ya Ali, tayari wamemtia kasoro Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, haya ni mambo ambayo ya kishenzi yanayopatikana kwenye vitabu hivi.
Hukumu ni mura kwa kwetu.
Tuelewana vizuri? Haya ni mambo ambayo yanayopatikaniwa katika vitabu vyao. Wa dhakara Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, na vile vile ametaja Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu, fi kitabihi, katika kitabu chake Minhaju Sunna, kinachoitwa Minhaju Sunna An-Nabawiyya. Ukaangalia mujalladi wa kwanza wa maneno nitakayoyasema, ukurasa nambari 27. Waliyahudu, na Mayahudi. Sasa hawa ni Mayahudi, tumetoka kwenye Ar-Rafidha, kundi la Shia. Waliyahudu, na Mayahudi, tabaghadha Jibrilu, walimkasirikia Jibril. Wayakuluna, na wanasema wa Mayahudi kuhusiana na Jibril, huwa aduwuna minal malaika, huyo ndo adui yetu miongoni mwa malaika. Yani mwalimu wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni maadui. Kiumbe kilichotajwa na Allah kikachaguliwa kufundisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni maadui kwao, ambapo ukiangalia la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kwamba wanachoamrishwa na Allah na wanakifanya kile walichoamrishwa na Allah. Leo wanasema Jibril kwao ni adui miongoni mwa malaika. Wakadhalika Arrafidha, na vile vile kundi la Arrafidha, yakuluna, wanasema ghalita bilwahyi ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyo Jibrili huyo alichanganyikiwa kuupeleka wahi akaupeleka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya mambo tu nimeamua kuyachukua ili niweze kuwaonyesha, pengine yataweza kuwasaidia tuwatambue ashiatu manhum, Shia ni kina nani? Situkani mtu, simkejeli mtu, lakini mimi natoa ushahidi kulingana na vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala na kulingana na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.